Katika kuadhimisha Siku ya Wafamasia Duniani, Hospitali ya Rufaa ya Mkoa wa Arusha Mount Meru imeshiriki maadhimisho haya kwa kutoa elimu ya matumizi sahihi ya dawa kwa makundi ya watu mbalimbali waliokusanyika katika eneo la hospitali hii. Bwana Frenki Kisanko ni mfamasia katika Hospitali ya Rufaa ya Mkoa wa Arusha Mount Meru. Katika kutoa elimu, ameitaka jamii kuacha kutumia dawa kiholela bila mwongozo wa aina yoyote kutoka kwa daktari, kwani kufanya hivyo ni kutumia dawa isivyo sahihi.
Unachotakiwa ni kwamba cha kwanza, ukiwa na tatizo fika hospitali uonane na daktari. Daktari kutokana na taaluma aliyokuwa nayo anaweza kutambua wewe una tatizo gani au una changamoto gani, na pale ambapo anahitaji kujidhihirishia kwamba tatizo ambalo anahisi unalo, atakutuma maabara au atakutuma katika vipimo vya radiology ambao vipimo kama x-ray, CT scan, ultrasound na vipimo vingine. Sawa. Then baada ya hapo atapopata majibu na kujidhihirishia kwamba matatizo uliokuwa nayo ndio hayo aliyoyadhania au aliyokuwa anayaona tokea mwanzo, then atakupa dawa sahihi kutokana na ugonjwa sahihi.
Naye Bwana Nicholas Mpwapwa ambaye pia ni mfamasia kutoka katika Hospitali ya Rufaa ya Mkoa wa Arusha Mount Meru anaeleza madhara ya kutumia dawa kiholela haswa kwa wale ambao wanatumia dawa za maumivu bila kufahamu changamoto za kiafya zinazowakabili.
Shida kubwa ambayo zinasababisha hizi dawa za maumivu zinaweza zikasababisha vidonda vya tumbo, kwa sababu ukimeza kuna vichocheo ambavyo vinaenda kuzuia visizalishwe mwilini ili kuondoa hayo maumivu, usisikie maumivu. Sasa hivyo vichocheo kazi yake nyingine ni kulinda tumbo lako, ule ukuta wa tumbo usishambuliwe na ile gesi tumboni. Kwa hiyo kama vile vikiondolewa, ile gesi inazalishwa kwa wingi, inaenda inatoboa toboa zile kuta za tumbo, ndio mtu anakuja anapata vidonda vya tumbo. Kwa hiyo dawa kama aspirin ni moja ya dawa ambayo inasababisha hiyo hali kwa kiasi kikubwa sana. Ndio maana kunakuta watu wengi ambao walikuwa wanatumia hizo dawa kwa muda mrefu, anaweza akapata hiyo shida.
Nao wananchi waliopata elimu hii wanaeleza furaha yao na namna ambavyo watakuwa mabalozi wazuri wa kuelimisha jamii juu ya matumizi sahihi ya dawa.
Kuna vingi nimevielewa, namna ya kutunza dawa, namna ya matumizi ya dawa, matumizi sahihi ya dawa, kama nitapewa dawa, namna ya kutunza dawa, namna ya kutumia dawa ili isije ikatudhuru tena, maana ukitumia dawa kwa njia nyingine tofauti inaweza ikakuletea tena madhara baadaye. Hiyo nimepata elimu, nimeelimika na
Leo imenifaa sana, nimefahamu jinsi ya kutumia dawa, lakini pia elimu hii isiishie kwetu sisi ambao tumesikia hapa. Ningefurahi sana kama ingeenda kwenye jamii ili watu waweze kutumia dawa ipasavyo. Na mimi nimepata elimu hii, kwa hiyo nyumbani nitahakikisha kwamba nitaenda kuitumia elimu hii niliyopata vizuri ya kuhakikisha kwamba tutatumia dawa katika hali sahihi.
Maadhimisho haya ya Siku ya Wafamasia Duniani huadhimishwa kila mwaka ifikapo tarehe 25 mwezi wa 9, ambapo kauli mbiu ya mwaka huu inaeleza wafamasia katika kufikia mahitaji ya kiafya ya dunia.